Je, hakunaga, hakuna kunaga hakuna. Wow, imekaa popoa ile kinoma noma. Of course umetoka kusikiliza track kidosho kutoka kwa mkali wao ambaye anaitwa Vanillah Music, mwanamuziki ambaye pia amekuwa na nafasi kubwa sana kwenye dojo ya Bongo Flava Tanzania kuisebenza vyovyote vile awezavyo. Hakunaga ni mzigo poa kabisa ambao ameshirikiana na Ibra kutoka Konde, au sio? Mimi naitwa Chris B the Entertainer, si kwao rais wa burudani. Sasa of course hii track ni moja kati ya ngoma fulani hivi benga, ngoma ambayo pia unaweza ukaitumia kusherehekea ushindi fulani hivi baada ya kuikata miezi kadhaa toka kuanza mwaka huu wa 2024. Lakini kwa Vanillah Music hii Hakunaga inaweza kuwa ni sehemu ya kusherehekea kufunga mwaka huu wa 2024.
Kwanza mimi mwaka sijaufunga bado. Mwaka sijaufunga bado, mwaka bado unanidai. Kwa hiyo ni lazima niachie track nyingine ambayo itakuwa ni ya kufungia sasa mwaka inshallah. Mwenyezi Mungu atuweke hai na aendelee kutupa uzima na mipango yetu pia iende vile ambavyo napanga. Lakini mpango wangu mimi ni kufanya wimbo mwingine ambao ndio utakuwa wa kufunga mwaka, na wenyewe utakuwa ni collaboration kama kawaida. Kama nilivyosema kwamba huu mwaka ni wa collaboration, ni wa collaboration kweli kama mnavyoona na mnasikia. Nashukuru pia nimeendelea kusimamia hapo kwenye ahadi yangu ambayo niliwaahidi mashabiki zangu itakuwa ni back to back, na hiyo back to back itakuwa ni ya collaboration.
Okay, aina dazi of course mwanetu kabisa kuitoga Vanillah Music kutoka Kings Music chini ya Alikiba. Kipaumbele cha Ibra kushirikishwa kwenye goma hili, lakini vile vile pia wakati mkirekodi hii ngoma kuna clip ilikuwa inaonyesha mnarushiana maneno fulani hivi ya ubabe fulani hivi kwamba mimi ni mnoma, mimi ni mnoma, mimi ni mnoma, na vitu kama hivyo hapo. Kwa nini imekuwa Ibra round hii Vanilla?
Ya, ni kweli huu wimbo ulikuwa ni collaboration, nilikuwa nishaufanya na kwa bahati nzuri ni wimbo ambao ulikuwa ushakamilika, lakini unajua unapomshirikisha msanii mwingine ili uweze kuachia wimbo pia unahitaji kumshirikisha au kushirikiana wote kwa pamoja, na wote mkishashirikiana kila mmoja awe na nafasi. Unakuta msanii uliomshirikisha ana project zake na yeye anafanya, anazipush, ameachia project zake. Kwa hiyo wewe huwezi kuachia project hapo ukategemea mtashirikiana kwa pamoja, inakuwa ni project ambayo haiwezi kufanyika, au pengine utaipromote peke yako kwa sababu mwenzako yuko busy. Kwa hiyo kwa sababu ilikuwa ni collaboration na ni wimbo ambao nilikuwa nimeutarget kuachia kwa wakati huu, nikaona si vibaya, kwa sababu unapokubaliana na msanii, bwana, huu wimbo nataka niuachie, lakini kwa sasa hivi kutokana na wewe uko busy na projects zako, naomba nifanye na mtu mwingine. Hivyo unajua mkiongea na kuwa ni rahisi kitu kufanyika. Kwa hiyo nikamcheki Ibra kwa sababu pia ni collaboration ambayo watu walikuwa wanahitaji kwa muda mrefu sana. Baada ya kumcheki ndio hivyo tukafanya, na ndio maana hata pia yeye alikuwa surprised kwa sababu msanii ambaye alikuwepo kwenye huu wimbo ni msanii mkubwa sana kuliko hata sisi. Kwa hiyo yeye mwenyewe alishangaa ni kwa nini naamua kufuta verse za huyu msanii ambaye ni giant kutuliko sisi na kumweka yeye. Lakini hiyo ni kwa ajili tu ya kutengeneza kitu kizuri na ni kwa ajili pia ya kukimbizana na muda, kwa sababu muda ni mchache, mambo ni mengi na nyimbo ni nyingi. Lakini pia unapopata wasaa wa kuachia wimbo ambao unafaa kwa muda huu, inabidi utoke, kwa sababu ideas waga zinafanana. Unaweza ukakuta pia mtu mwingine akafanya idea kama zile, alafu wewe umeshaufanya. Kwa hiyo nikaona tu ni wimbo ambao ni ufanye hivyo na utoke, ndio ulikuwa wakati wake. Na ndio maana hata unaona pia mapokezi yake yamekuwa vizuri, kwa sababu wapenzi wa muziki walikuwa wanausubiria huu wimbo, walikuwa wanaisubiria hii collaboration, na wamependa pia aina ya nyimbo ambayo imefanyika. Hakunaga ni Hakunaga.
Okay, aina does Vanillah Music umesomeka vizuri kabisa. Of course umekuwa na upepo mzuri since day uno ukiingia kwenye game la muziki wa kizazi kipya back to back zimekuwa na tija kubwa sana kwako. Maudhui ya ngoma zako pia imekuwa miwa na vitu kama hivyo hapo. So umeibaini biashara ya namna gani kwenye muziki wako Vanillah Music?
Kuhusiana na hili ni kwa sababu tu kwanza na upenda mziki, hicho ni cha kwanza. Cha pili ni kazi yangu. Kwa hiyo niko busy sana na kazi yangu na kila siku najitahidi kuifanya katika ubora ulio juu zaidi ili kazi yangu iendelee kunilipa zaidi na zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo siri kubwa hapa ni kwanza naupenda mziki. Unajua mimi siulazimishi mziki kunipenda, yani mimi naupenda mziki na mziki wenyewe una enjoy nikiwa naupenda vile ambavyo naufanya. Kwa hiyo hainiwi vigumu kuendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi, kuendelea kuupgrade vitu kwa sababu naishi na muziki, nalala mziki, nakula mziki, Kila kitu ninachokifanya mimi kinahusiana na muziki. Tangu nimeanza kufanya muziki sijawahi kufanya kazi nyingine yoyote nikaipa priority kama ninavyoupa muziki. Yaani muziki kwangu na asilimia kubwa sana kwenye masaa 24.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana inakuwa ni rahisi mimi kuufanya na naupenda na enjoy kuufanya.
Oh yeah. Okay. Umesomeka poa poa. Ushajijengea sayari yako kwenye dojo ya Bongo Flava Tanzania na ufalme fulani hivi uko nao Vanillah Music. Ushafikiria kwanza kuigonga milango ya kimataifa kupeleka biashara yako huko?
Na collaboration nyingi tu za wasanii wa nje ya Tanzania, East Africa, na asilimia 75 ya collaboration kutoka East Africa, wasanii ambao wanafanya vizuri East Africa. Naamini ni ngoma kubwa sana na ni ngoma kali sana, na collaboration pia kadhaa South. Kwa hiyo ni swala tu la muda. Unajua mimi hamna kitu na kienjoy kama kufata nyayo zangu, kufata muda. Muda ndo kitu pekee. Sitamani kuja kuachia collab kwa sababu tu ninazo nishazifanya, basi ndo niachie kwa sababu nataka kuwaonyesha watu kwamba nimefanya collab kubwa au nataka kuwafurahisha watu kwamba hata mimi huku naweza kufanya. Hapana. Nataka niachie collaboration wakati ambao najua mimi sasa niko tayari kuachia hii collaboration na mashabiki zangu pia wako tayari kuisupport hii collaboration kiukubwa huu ambao na uimagine mimi. Kwa hiyo ni swala la muda. Alafu bahati nzuri pia mimi huwa nafanya nyimbo ambazo hazichuji, yani kwamba hazifi leo, so kwamba nafanya wimbo ambao najua nisipoutoa huu si muda ukipita itakuwaje. Nafanya nyimbo ambazo zinaishi. Kwa hiyo sina wasiwasi katika hilo na nasubiria tu time ifike vizuri ambayo najua sasa hivi Vanillah anaweza kuanza kuachia haya collaboration. Kila kitu opportunity inatakiwa ikukute ukiwa tayari, lakini ukiruka hatua kuna opportunity ambazo unaweza ukakutana nazo nyingi alafu haukuwa tayari kuzitumia zile opportunity. Kwa hiyo sitaki kuvuka step, sitaki kuwahi mbele kwa ajili ya kufurahisha watu kwamba naweza kufanya, lakini ambao wanaamini katika mimi, ambao wananishabikia, najua wataendelea kuenjoy siku hadi siku, kila siku wataendelea kuenjoy.
Okay. Ukitazama video ya Hakunaga inaonyesha jinsi gani umewekeza vya kutosha kabisa kuhakikisha unapata chupa kali, audio yake pia kali na nini na vitu kama hivyo hapo. Lakini tumekuwa tukiona hivyo hata kwenye ngoma nyingine ambazo umekwisha kuziachia na video zake na nini na vitu kama hivyo. Moja kati ya chanzo kikubwa cha mwanamuziki kuweza kupata fedha ni pamoja na matamasha. Matamasha yamekuwa machache zaidi na zaidi. Tunafanyaje kurudisha pesa ambazo tunaziwekeza kwenye video pamoja na audio kwa ujumla pamoja na promotion kwa ujumla? Vanillah Music.
Moja kati ya kipato kizuri sana ambacho anakipata msanii kinatokea kwenye show pia, lakini uzuri sasa hivi pia mitandao pia inarahisisha sana kazi. Wasanii wanajiingizia kipato pia kizuri na kikubwa kwenye streams zao kutoka kwenye mitandao yao ambayo ni ya kuuzia nyimbo.
Okay.
Lakini distributions company pia zimekuwa nyingi sana, sometimes zinarahisisha ufanyaji wa kazi. Lakini ukimzungumzia Vanillah pia nawezaje kufanya hivyo? Mimi nafanya vitu vingi sana, ukiacha tu muziki au distributions revenues ambazo nazipata, ni kwamba mimi pia sometimes nakwenda kama mwandishi ambayo napata deals ambazo siwezi nikaa na posti kwamba nimepata deal ya kuandika labda album nchi fulani, lakini hizo deals namshukuru Mungu zinakuja sana kwa sababu watu wanafurahia pia kazi ambazo naziandika, na kwa sababu naandika na zinafanya vizuri. Nyimbo nyingi tu pia hapa ambazo zimefanya vizuri, nyingine za mastaa wakubwa zimefanya vizuri na zinatamba, zimechukua hadi na matuzo ambazo nimeshiriki katika uandishi. Lakini si kushiriki tu, ni kwamba pia imeniingizia kipato kizuri na inaingiza kipato kizuri cha kuendelea kufanya vizuri au kuishi vizuri. Lakini ukiacha hivyo pia na management Kings Music. Kwa hiyo management pia ina play part yake katika ufanyaji kazi, katika ufanikishaji kazi wa kazi za Vanillah. Kwa hiyo iko hivyo na itaendelea kuwa hivyo, na tutaendelea kupiga magoma kwenye quality ile ile, na mpaka ambapo show zitakuwa zinamiminika kila kona, itakuwa tuko vizuri.
Okay, I got you Buddha. Imekaa poa poa ile kinoma noma Vanillah Music. Anyway, tuko na swali letu la kizushi actual. Unajua kila mtu huwa anakuwa na namna gani ambavyo anaweza kutengeneza furaha yake na ikawa miwa na vitu kama hivyo hapo. Hivi ni jambo gani au momenti gani ya furaha ambayo hutawala kwenye maisha yako na kukupa usongo zaidi wa kuendelea kutaka kulifanya lile jambo mara kwa mara, mzee?
Kwanza na mimi napenda sana amani, napenda kufurahi, na ndio maana mara nyingi sana kwenye clip zangu, niwe wapi, niwe studio, moment yoyote ambapo hata kama niwe nimerekodiwa bila kujua, Mara nyingi sana nakuaga, mi napenda kuwa happy, napenda kuwa na furaha, napenda kufurahi na napenda pia kuona watu wakifurahi. Yaani mimi sipendi sana kuwa na ukaribu na watu ambao wananunanuna sana, wanakasirika kasirika sana, watu ambao wana roho za kukunja. Mimi sipendelei sana kujiengage na hao watu kwa sababu mara nyingi nikiwa na watu wa aina hiyo lazima tu wao wananitoa kwenye mood, kwa sababu mimi napenda kuwa na amani, napenda kuwa na furaha, napenda pia watu ambao wananizunguka wawe na amani. Kwa hiyo na ninachokifanya pia kinanipa amani. Unajua hakuna kitu kizuri pia kama kufanya kitu ambacho nakipenda. Mimi nafanya kitu ambacho nakipenda, nafanya muziki na uenjoy muziki, na nashukuru pia ninachokifanya watu wanakiona na wanaendelea kukisupport na wanakipenda pia. Kwa hiyo hakuna burudani kama hiyo, kufanya kitu ambacho unakipenda alafu na watu wengine wanaonyesha kupenda kile ambacho wewe unakipenda na unakifanya. Kwa hiyo always niko happy na nitaendelea kuwa na furaha, na muomba Mwenyezi Mungu pia aendelee kuniweka hivi hivi, niwe na furaha, niwe na amani na nipende pia amani zaidi, amani yangu na ya watu wengine. Hivyo yani unakuwa na maisha fulani peace, unakuwa na amani kwa muda mwingi kuliko kuwa na makasiriko. Hata wewe mwenyewe nafsi yako inakuwa haina vitu vizito, haina makandokando, haina ukungu, kwa sababu unapenda kufurahi. Alafu mimi ni mtu wa kupotezea sana vitu, si nani kafanya nini sijui na nini, so mtu ambaye naweza nikajali kitu ambacho kitaendelea kuniumiza.
Okay, habari imekaa poa sana. Of course tumepiga story na Vanillah Music, mkali kwenye dojo Bongo Flava Tanzania, yuko na track yake Kidosho ambayo inakwenda kwa jina la Hakunaga, kama shikana na Ibla, bonge moja la ngoma, bonge moja la chupa video. Kama hujaona nenda YouTube pale, andika Vanillah Music alafu inakuwa fresh. Bana, asante kwa kuichagua Ebony FM. Mimi naitwa Chris B the Entertainer Sequel, rais wa burudani kama kawi za dawi na mizuka imekuwa sedere OG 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 OG.